Karibu mdau wetu wa nguvu kweli kweli katika sehemu ya tatu ya simulizi Ngome ya Giza. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo mwanadada Anna Anton ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari alikuwa anafuatilia mkasa mzima na kutoa makala ambazo zilikuwa zinamhusu Mr. Jarome. Alijipitishia kipande cha kioo katika shingo yake na kujikata shingo ambapo damu zilianza kumtoka na kutapaka katika leno la chooni, na yeye mwenyewe kama ameshikilia mikono yake katika shingo yake. Na hapo alikuwa amedondoka chini na hatukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, lakini tunachojua ni kwamba hali ilikuwa inatisha kweli kweli. Kilichoendelea basi nitakujuza ndani ya sehemu hapa ya tatu ya simulizi Ngome ya Giza. Mtunzi wa simulizi anaitwa Bwana Ahmed Jiliwa. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini pia hakikisha umesubscribe channel hiyo na pia channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi, ambako huko ni mahususi kwa ajili ya simulizi fupi tu utakutana nazo huko. Lakini kama ukidownload Android application inayoitwa SMX app utapata simulizi zetu kwa bila kusubiri, unaipata mwanzo mpaka mwisho kabisa. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Ukimya ule ulimtisha sana Roy na hata akapata wasiwasi. Haukuwa muda wa kawaida kabisa mtu kwenda kujisaidia. Huenda tumbo limemchafuka, aliwaza namna hiyo, na bado alikuwa anaendelea kusubiri tu ili kujua kama Ana angetoka muda wowote ule. Haikuwa kama alivyokuwa nadhania, Ana hakutoka. Liwalo na liwe. Ikawa ndo kauli ambayo aliyojiamlia. Alinyanyuka kutoka pale alipokuwa ameketi na kuelekea mlango wa mariwato kwa hatua zake ambazo zilikuwa zimejaa mashaka sana. Aliufikia mlango akausukuma taratibu kabisa, lakini akasita. Hakuona kama ni busara kuingia chooni bila hata ya kubisha hodi. Ana, aliita huku akiwa anaendelea kusikiliza tu kama kungelikuwa kuna sauti yoyote ile ya mchakacho wa maji ama vinginevyo. Kimya. Ana, aliita tena na hapo hakukuwa na mwitikio wowote ule. Ana, aliita tena. Sasa alikuwa anafungua mlango ule huku akiwa anajitahidi sana kuchungulia ndani kwa tahadhari. Moyo wake ulikuwa ukimwenda mbio kweli kweli. Alijawa na hofu kwani ule haukuwa ukimya wa kawaida. Nini amefanya huyu mwanamke? Alijiwazia mawazoni. Macho yake aliyaruhusu moja kwa moja atizame ndani ya choo kile, na hapa ndipo alipojikuta akisukuma mlango zaidi na kukimbilia hadi chooni. Katika choo hicho damu zilikuwa zimetapakaa huku Ana akiwa anaisukuma miguu yake kwa tabu mno. Umefanya nini Ana? Nini kimekukuta na kuuliza? Alifoka angali akiwa anamtikisa Ana. Hata hivyo hakuwa na mwitikio wote zaidi. Binti alionekana akiwa kwenye hali mbaya zaidi. Haikuhitaji kabisa kupoteza muda, alimbeba akatoka naye mule ndani. Alichukua vitu vyake vyote akakifunga kabisa kile chumba, akiuacha ufunguo ukiwa unaning'inia hapo hapo mlangoni. Alitoka akiwa amembeba Ana na moja kwa moja alifuata gari ambalo alikuwa amepewa na Mohamed kwa ajili ya kufanyia mizunguko yake mjini hapo. Hakujali kabisa namna watu walivyokuwa wakimtizama. Alichojali wakati huo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anaokoa maisha ya binti yule na si kitu kingine. Aliingia garini baada ya kuhakikisha kwamba amemweka Ana vizuri, akaliondoa gari kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Aliujua mji vizuri, hakuwa na shaka kabisa kwenye hilo. Akili yake iliendelea kupanga namna ya kujua ni kituo gani cha afya ambacho kingeweza kuwa salama kwa ajili ya kumtibu Ana pasipokuwa na watu wabaya kugundua. Aliendelea kukunja kona za hapa na pale, miguu na mikono yake ikiwa inaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana. Hakika alikuwa ni kwenye mwendo mkali zaidi. Huyu mwanamke mpuzi sana. Yaani kwa nini amefanya maamuzi magumu namna hii? Alijisemea mwenyewe Roy akiwa anakaribia ilipo hospitali moja kubwa ya binafsi. Alifunga breki kali mbele ya lango la hospitali hiyo na akateremka haraka na kufungua mlango wa nyuma ambapo alimkuta Ana akiwa ameshapoteza fahamu zake. Alimbeba akaingia naye kwenye baraza kubwa la hospitali huku akiwa anapiga kelele za kuhitaji msaada. Haraka sana wahudumu walifika mbele yake wakiwa na kiti magurudumu. Walimkalisha mgonjwa akamkokota kuelekea mahali panapostahili. Roy aliingia kwenye chumba cha daktari akatoa maelezo mafupi juu ya kile ambacho kilichotokea. Aliahidiwa usalama tu wa mgonjwa wake na pia huduma iliyo bora kabisa. Alitakiwa kusubiria tu kwa muda mfupi mahala hapo wakati daktari akiwa anatoka nje ya ofisi hiyo. Macho yake yakapata bahati ya kuishangaa ofisi hiyo ambayo ilikuwa imejaa vikorokoro tiba vingi kweli kweli. Juu ya meza ile ya kidaktari kulikuwa kuna maboksi madogo mawili ya dawa ambayo yalikuwa yamefunguliwa. Kushotoni mwa meza ile kukiwa na mafaili yaliyokuwa yamepangana. Hakuendelea kuvitazama vile vitu vilivyopo mezani hapo kwani akili yake haikuwa sawa kabisa. Alimfikiria zaidi Ana.
Alijiuliza mara nyingi zaidi kile kilichopelekea hata binti yule kuamua kujizuru namna ile, hata kutaka kabisa kuyapoteza maisha yake mwenyewe. Hakupata jibu ambalo lilikuwa linaweza kuwa na afadhali kabisa kwa upande wake. Ni nini hasa ambacho anaogopa hata kujichukulia maamuzi ya namna ile? Ni vitisho gani ambavyo watu anawaogopa wamempa hata akiwa tayari kufa kuliko hata kusema ukweli? Alijiuliza akilini Roy. Hakuiona sababu iliyokuwa inapelekea Anna ajidhuru. Hakuiona kabisa. Lazima kuna... Aliongea Roy kauli hiyo ambayo haikufika mwisho mara baada ya mlango wa ofisi ya daktari kufunguliwa. Samahani kwa kukuchelewesha mister, Aliongea daktari akiwa anazunguka nyuma ya meza yake, akavuta kiti akaketi. Hapana, hakuna shida yote daktari, alijibu Roy huku akiwa mwenye tabasamu hafifu. Alimtazama daktari kila alichokuwa anakifanya. Daktari alichukua faili fulani hivi ambalo halikuwa limeandikwa chochote kile. Aliandika jina la mgonjwa pale juu baada ya kumuuliza aliyekuwa amemleta mgonjwa, kisha akalifunua ndani ambapo alijaza vile ajuavyo yeye mwenyewe, akalisogeza pembeni angali akiwa ameshikilia kalamu yake kwa mkono wake wa kulia akimtizama Roy usoni. Lazima ulipe kwanza na kutia saini kabla mgonjwa wako hajapelekwa kwenye chumba maalum kabisa cha upasuaji, alisema daktari huyo kwa sauti yake ambayo ilikuwa imejaa utulivu. Anahitaji kufanyia upasuaji? Aliuliza Roy. Alishtuka sana kusikia jambo hilo, ingawa kwa kiasi kikubwa aliamini kwamba hilo lazima lingetukia. Alichanganyikiwa tu. Ndio, mgonjwa amepata madhara makubwa kiasi kwamba angeweza kupoteza maisha. Umefanya vizuri kabisa kumwaisha hapa na hakuna namna zaidi ya kumfanyia upasuaji mdogo wa kuweza kurekebisha koo lake katika usawa, alieleza daktari. Alitajua kiasi alichotakiwa kulipa akalipia, kisha akalivuta faili kwake akatia saini, ikiwa ni ruhusa ya kuwaruhusu madaktari waifanye kazi yao. Sasa huna budi kusubiri nje ili tuifanye kazi yetu, Alisema daktari huku akiwa anakusanya vitu vyake na kulifunga lile faili akasimama. Dokta, upasuaji huo unaweza kuchukua muda gani hadi kukamilika kwake? Aliuliza Roy. Dakika 45 hivi hadi lisali moja au saa 1:30 tutakuwa tumeshamaliza kazi yetu na mgonjwa atapelekwa kwenye chumba maalum kabisa kama ulivyohitaji. Utapata nafasi ya kumuona, alieleza daktari huyo, na Roy alinyanyuka kitini akatoka ndani ya chumba kile. Alitembea kwa mwendo taratibu kabisa huku akiwa anageuza macho yake huku na huku akitazama kama eneo hilo lilikuwa liko salama kwa upande wake. Aliwaona watu wa aina mbalimbali watokao na waingiao ndani ya hospitali hiyo. Hakukuwa na mtu ambaye angeweza kumtilia shaka hata kidogo. Alielekea moja kwa moja lilipo gari lake akaingia ndani na kujifungia kichwa chake kikiwa na mawazo mengi kabisa yasiyoisha. Kila akijaribu kuyapanga matukio kichwani mwake walau apate mtiririko mzuri ambao utakaomfaa apate pa kuanzia, akili yake iligoma kabisa kufunguka. Alikumbuka kila kitu ambacho Mohamed Aziz alimweleza. Alijipa utulivu mkubwa sana kwenye kuyapa nafasi mawazo yake yajipange na yampe mwangaza wa nini anaweza kufanya kwa wakati ule na wakati ujao pia. Mr. Wasika Jerome, alitamka jina hilo kwa sauti hafifu ambayo iliweza kuzunguka karibu kabisa na sura yake mle ndani garini. Ni kwa nini hata wakashindwa kumwacha mtu huyu akawa yuko huru na maisha yake? Mawazo yaliibuka tena kichwani mwake, na sasa akiwa anamwaza mtu anayemfahamu kama Mr. Wasika Jerome, maskini ya Mungu. Mzee ambaye amepoteza familia yake, amepoteza mkewe na akawapoteza watoto wake wote wawili ambao Mungu alimpatia kama zawadi hapa duniani. Aliongeza zaidi katika kuwaza kwake. Yote hayo aliyapata kutoka kwenye makala zile ambazo zilikuwa zimeandikwa na mtu ambaye ndiye hasa aliyemfanya kuwepo mara hapo muda huo. Mtu aliyejaribu kutaka kujitoa uhai kutokana na sababu ambazo hata hazijui. Kwa nini alitaka kujitoa uhai? Ni yeye sababu? Kama si ni nini hasa labda? Au ni maonyo makali aliyopewa na watu waliokuwa wamemfanya akaachana kabisa na uandishi wa habari za kiuchunguzi? Ni maonyo namna gani hayo? Haya ndio maswali ambayo mara nyingi amekuwa akijiuliza na akakosa uhakika wa majibu. Mtu pekee ambaye angeweza kuyajibu maswali hayo alikuwa ni Anna pekee. Nayo kazi kubwa sana ya kufanya. Mungu wangu, na mazingira haya ya ufanyaji wa kazi ni hatari kweli kweli yani. Najua kwamba sikuwa radhi kabisa kuifanya hii kazi hata kidogo. Najua ni sababu ya Frank tu Matiara ndio maana sijali kabisa watali ambao nitakwenda kukutana nao mbele. Lazima nihakikishe kwamba natafuta namna ya kuweza kumuokoa kijana wangu kutoka kwenye hatari sana aliyopo. Sitajali kama ni kwa kukosa kabisa uhai wangu. Frank alijitolea nguvu kubwa sana na amekuwa akijitolea msaada kila anapojua kwamba anachokifanya ni kwa ajili ya Tanzania na nchi yake pia.
Najua kwamba hafanyi kwa ajili ya Tanzania bali anafanya kwa ajili yangu mimi. Sasa na mimi huu ni wasaa kabisa wa kufanya kwa ajili yake, alisema Roy huku akinyanyua mkono wake wa kushoto ambao ulikuwa umebeba saa. Aliyatazama majira. Muda ulikuwa ukienda taratibu sana na hakutaka kuendelea kukaa hapo pasipo kuijua hali ya Ana kiafya. Ana alikuwa ni mtu muhimu sana kwake. Alionekana kujua mambo mengi mno, huenda hata hiyo ikawa ni sababu ya watu wale wenye nia mbaya kuendelea kumwinda. Alitamani muda ule ndio uwe wa kumtoa Ana kule kwenye chumba cha upasuaji, lakini bado ilikuwa inatakiwa kuendelea kusubiri kwa saa moja jingine mbele. Roy alikaa garini mithili ya mgeni aliyeachwa na wenyeji waliokuwa wametoka kwenda kuzurura kabla ya kuendelea na safari iliyokuwa amekusudia. Alijiweka kwenye utulivu mkubwa kimwili, angali akili yake ilikuwa kwenye mtipuliko mkubwa kweli kweli. Wanasema subira yavuta heri, chambongwa cha wahenga. Muda ule ambao alikuwa amehakikishiwa na daktari kuwa ndani ya lisari moja au saa 1:30 ndo mgonjwa wake angeweza kutolewa ndani ya chumba cha upasuaji na kwenda kuhifadhiwa sehemu salama, ulifika. Hakutaka kabisa kungoja zaidi, alichoropoka mithili ya mdai aliyekuwa amemuona mdeni wake akimtoroka. Aliingia ndani ya ile hospitali tena, hakuacha kuweka umakini. Alishajua kwamba tayari yuko ndani ya mchezo wa hatari kabisa, hivyo jambo lolote lenye hatari kwa maisha yake lingeweza kabisa kutokea, hivyo hakutakiwa kujisahau. Wakati akiwa anapita kwenye korido refu la ile hospitali, mlango mmoja wa chumba kimoja mbele yake aliuona ukiwa unafunguliwa, halafu kitanda gurudumu kikawa kinatoka kikiwa kinasukumwa na muuguzi mmoja wa kiume. Alikimbilia hapo akakutana na muuguzi wa kike ambaye alikuwa anamtaka kutuliza presha. Ni mgonjwa wangu da, alisema Roy akiwa macho ameyakodoa juu ya kitanda gurudumu hicho. Mwili wa mtu ambaye alikuwa amefunikwa shuka jeupe lenye maandishi yaliyokuwa ya kinadi kabisa hospitali hiyo ulionekana ukiwa umetulia tuli. Alishaitazama sura ya mtu yule ambaye hakuwa amefunikwa gubigubi, alimfahamu fika. Najua kaka, lakini hupaswi kuwa na papara. Hebu tulia, mgonjwa wako yuko salama, alimwahi Roy yule dada ambaye alikuwa amebeba chombo maalum kilichokuwa kimebeba dawa na vifaa tiba ambavyo havikuwa vimetumika. Wote walikuwa wakitembea mwendo wa haraka kabisa kukifuata kile kitanda gurudumu. Kuna matumaini ya kuwa hai mgonjwa wangu dada? Aliuliza tena Roy, na sasa akiwa amejitahidi kabisa kuipunguza hofu kifuani mwake. Yule dada muuguzi akamtazama kwa macho maregevu na tabasamu la matumaini kwa mgonjwa wake. Ndiyo, alijibu yule dada muuguzi akiwa yupo kwenye mwendo ule ule wa haraka. Ingawa alipoteza damu nyingi kabla ya kufikishwa hapa, lakini kwa jitihada za madaktari mgonjwa wako naona kabisa anayo matumaini makubwa kabisa ya kuwa hai tena. Oh, asante Mungu wangu. Nitafurahi sana kumwona dadangu akiwa karejea tena katika uhai. Mungu ni mwema. Uzuri wa hospitali yetu jambo kubwa kama hili, basi madaktari wetu waga wanakuwa kwa makini sana, ndio sababu hata ikapendwa na watu wengi sana, alisema yule dada huku akiwa anatazama mbele, na walikuwa wakitembea sambamba kabisa. Lakini mbele kidogo ya yule dada aligeuza macho yake na kumtazama Roy, kisha akatabasamu na kuingia upande wa kushoto ambapo kulikuwa na korido nyingine kabisa ambayo aliweza kuifuata. Roy alimtazama yule dada alivyokuwa akipotelea kwenye ile korido, huku yeye akiwa anafuata uelekeo wa mgonjwa wake alipokuwa anaelekea. Hawakufika mbali zaidi baada ya pale mlango wa upande wa kulia wa korido lile ukawa umefunguliwa na wakaingia. Ilikuwa ni kama sebule tupu hivi. Walipita na kufunguliwa mlango mwingine wa upande wa kushoto. Ndani ya ile sebule tupu kulikuwa kuna milango miwili ambayo ilikuwa ikitazamana. Mmoja ulikuwa upande wa kushoto, mwingine ulikuwa upande wa kulia. Chumba cha saizi ya kati kiliweza kuwapokea. Kilikuwa ni kitulivu kilichokuwa na kila kitu kimfacho mgonjwa wa daraja la kati na la juu. Kitanda cha futi 4 kwa 6 cha kisasa kabisa ambacho kilikuwa kinaweza kukaa katika mtindo wote ule ambao mgonjwa angepatiwa kukaa kiliweza kumpokea Ana baada ya kutolewa kwenye kile kitanda cha magurudumu. Hakuwa akitikisika wala kufungua macho yake, alifanania na mfu kabisa. Baada ya zoezi lile la kumfikisha mgonjwa kwenye chumba kile maalum kabisa cha kulazia watu wenye kipato kukamilika, daktari yule ambaye alikuwa akifanya mazungumzo na Roy mwanzoni kule ofisini alimgeukia Roy kisha akashusha pumzi kidogo na kuzivuta nyingine mapafuni mwake na akasema, kwa sasa hivi tumemchoma sindano ya usingizi, baada ya masaa mawili hivi atakuwa ameshaamka, lakini hataweza kuzungumza chochote kile kwa sababu hadi pale atakapokuwa amepata ahueni. Ahueni inaweza kuchukua siku ngapi daktari? Aliuliza Roy na macho yake akiwa anamtazama Ana pale kitandani ambaye kwa wakati ule hakuwa anasikia chochote kile.
Kuanzia siku 3 hadi kiasi cha juma moja hivi kidonda kitakuwa kimeanza kupona, hivyo atakuwa anaweza kuanza kuongea, lakini si busara sana akaongea kwa muda huo. Nadhani kwamba ingelifaa akaanza kuzungumza baada ya siku 3 mbele, yani baada ya hili juma moja kupita au majuma mawili kabisa kuisha ndo aanze kuongea. Tutakupa nafasi ya kumuona, lakini nafasi ya kuzungumza naye hatutakupa kwa sasa hivi hadi pale atakapothibitisha ubora wa afya yake kitaalamu. Kama mnavyoona ni kwamba tumemvisha kifaa kitakachomsaidia kuvuta hewa kwa urahisi, lakini pia ni kwa lengo la kuweza kuzuia mitikisiko yoyote ile ambayo itakayoweza kufanya kinywa chake kicheze. Hali itaendelea kuwa hivyo hadi kutimilika kwa muda ambao tulioupanga, alisema daktari. Na Roy alimtizama Anna aliyekuwa kwenye muonekano mwingine kabisa wa kujitakia mwenyewe. Alimhurumia sana, hata hivyo aliishia kumhurumia tu, kwani hakukuwa na njia nyingine yeye kutoa msaada wa haraka kwake. Mirija maalum ilipishana mwilini mwake ambayo ilikuwa ikimpatia huduma tofauti tofauti kama kula na kujisaidia. Hakika alifanya maamuzi magumu sana Anna. Asante sana daktari. Nadhani kwa sasa mimi ngoja niondoke, nitarudi hapa baada ya juma moja kuja kumjulia hali, lakini tafadhali sana hakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye utamruhusu amuone mgonjwa zaidi ya mimi mwenyewe tu, alisema Roy huku akiwa anatoa noti 5 zenye thamani ya shilingi 10,000 akiwa anamkabidhi. Tafadhali dokta, huyu ni mtu muhimu sana na hiyo hapo ni bakshishi yako tu, alisindikiza na maneno hayo, na daktari huyo alipokea ile pesa na kuisunda kwenye mfuko wa suruali yake ambayo ilikuwa imepambwa na koti lake la kidaktari kwa juu. Nitahakikisha kwamba anakuwa salama na akipata huduma bora zaidi, alisema daktari yule. Roy kabla ya kutoka mle ndani alihakikisha kwamba anamdhibiti mgonjwa wake vizuri, ndipo alipojiondoa. Yalitimia majira ya saa 2 za usiku. Ulikuwa ni muda mrefu tangu Roy aachane na yule daktari kwenye ile hospitali anayotibiwa Anna. Alikuwa mitafrani vya jiji la Samiado akiwa ndani ya gari yake. Kichwani mwake mambo mengi alikuwa anapita kama picha tu, huku akishindwa kabisa kuzipangilia kwa uzuri picha hizo zilizokuwa zinaunda jazanda moja na la kumbukumbu mbaya kweli kweli akilini mwake. Anga lilifunga wingu zito, hali ambayo iliashiria uwepo wa mvua wakati wote ule. Aliendesha taratibu kabisa akipita mitaa ile ile hadi alipokuwa ameliegesha gari lake nje ya mgahawa mmoja maarufu ndani ya jiji hilo. Aliteremka baada ya kujihakikishia usalama eneo hilo, akazirusha hatua zake taratibu kabisa kuingia ndani ya huo mgahawa. Watu hawakuwa wengi sana kiasi ikampa nafasi ya kuweza kuutazama mgahawa ule kwa mapana zaidi. Alipata mahali ambapo palikuwa ni papweke sana. Alijivuta na kuketi. Mhudumu mrembo alifika hapo kumtaka shida yake. Hebu nipatie ugali samaki tafadhali, aliagiza Roy. Yule mhudumu aliondoka kufuata hitaji la mteja wake. Roy akapata nafasi ya kumtazama yule mhudumu kwa nyuma. Hakuna alichokitilia maanani kwa akili yake wakati ule, kwani bado haikuwa iko katika usawa. Muda wa kusubiri hitaji lake uliisha na mbele yake aliweza kutazamana na chakula alichokuwa ameagiza. Alikula pasipo papala. Alitaka ashibe vizuri ndipo aweze kujua ni wapi kwa usiku ule angeweza kuanzia. Bado aliendelea kukumbuka tu mambo mengi nyuma yake. Kifo cha Dr. Martina kiliendelea kumsumbua tu kichwani mwake. Kwani kwa nini wamuue kwa mateso kiasi kile? Walitaka nini kutoka kwake na hawakukipata? Au ni maelezo ambayo alikuwa amenipatia mimi ndo sababu ya wao kumuua? Akili ya Roy ilijifunga mno. Haikutaka kabisa kufunguka vile ilivyokuwa inapaswa kufunguka. Wataniua hata mimi ya watu. Ni wakatili sana. Maneno ya Anna yalipita kichwani mwa Roy namna hiyo. Anamuogopa sana shetani aliyemlazimisha kuokoka kwa hai. Kumbukumbu ya maneno ya marehemu Dr. Martina pia yalimjia kichwani mwake. Alijikuta akisogeza sahani ya chakula pembeni. Hamu ya kula hakuwa nayo tena. Lazima nifikirie mahali pa kuanzia, alijisemea Roy akiwa ananawisha mikono yake. Alivuta glasi ya maji akaipiga yote na kubeua. Hakuwa na uhakika kama alikuwa ameshiba ama la. Hata hivyo chakula kilikuwa kimekataa kabisa kuingia zaidi kinywani mwake. Aliitoa waleti yake na kuchomoa noti ya shilingi 5,000 akaiweka chini ya sahani, kisha akampungia mkono mhudumu yule, akanyanyuka akiwa anatoka ndani ya ule mgahawa. Hakutaka kabisa kufikiria kama kulikuwa na change ya hela yake ama la. Hawa ndo wateja ambao wanawapatia wakati mgumu sana wa hudumu. Unadhani atakaa nayo muda gani ile baki akiwa anasubiri mteja wake aje kuchukua? Majaribu haya.
Basi mvua kubwa ilishaanza kunyesha huku nje. Alisimama juu ya baraza la ule mgahawa mithili ya mtu ambaye alikuwa anapiga mahesabu ya namna atakavyoweza kulifikia gari lake. Alikuwa mwenye utulivu mkubwa sana. Watu waliosimama juu ya ile baraza kama yeye walikuwa watatu. Wanaume wawili, msichana mmoja. Mwanaume mmoja akiwa ni mwembamba mrefu aliyevaa fulana nyeusi, suruali ya jinsi rangi ya bluu na raba zenye mchanganyiko wa rangi nyeupe na nyeusi. Mkononi alikamatia mfuko wa malighafi ya mpira hivi wenye rangi ya bluu. Alionekanika akitazama mvua kwa mshangao, huenda hakuwa na usafiri wowote ule huyo bwana. Mwanaume huyu mwingine alikuwa ni mtu mkubwa mwenye kitambi cha wastani hivi. Yeye alivaa koti la suti jeusi lisilokuwa limefungwa vishikizo ndani yake, likiwa limetanguliwa na fulana nyeupe ambayo ilionekana vizuri kabisa kwa mbele. Fulana ile ilimchora tumbo lake na alikuwa amechomekea vizuri kabisa ndani ya suruali ya kitambaa ya rangi nyeusi. Chini mtu huyu alikuwa amevalia kiatu cheusi kirefu cha Oxford. Alikuwa ametundika begi lake la mkanda mmoja begani likiwa limening'inia ubavuni mwake upande wa kushoto. Huyu hakuonekana kuwa na papara kabisa na hii mvua, kwani ndio kwanza alikuwa akipalaza vidole vyake juu ya simu janja yake akiwa amepumbazwa na moja kati ya mitandao ya kijamii. Huyu msichana alikuwa amevalia suruali ya jinsi yenye ubru mpauko fulani hivi juu, akiwa ametupia kijishati fulani vikigumugumu cha cadet hivi chenye mifuko miwili kifuani mwake. Alikuwa amebakisha kishikizo kimoja tu katikati ya matiti yake, huku vyote vikiwa amevifunga kwa uzuri kabisa. Miguuni alikuwa amevaa kiatu cha Travolta rangi nyeusi. Nywele zake akiwa amezisuka rasta mbili tu, kiasi akionekana kuwa na matuta mawili tu kichwani utosini mwake ambayo yalikuwa yamepotelea upande wa nyuma kichwani mwake. Mikia ile miwili kwa nyuma iliunganishwa na kuwa mkia mmoja mrefu ambao uliishilizia juu kidogo tu ya kiuno chake. Hakuwa mweupe wa rangi bali alikuwa amekolezwa na rangi ya chocolate hivi, na muumbaji wake aliyekuwa amemfanya aonekane wa kipekee kabisa kwa urembo wake. Roy alimtizama huyo msichana kwa utulivu huku akijifanya kwamba naye ni miongoni mwa watu wanaosubiri mvua ipungue makali yake. Huyu jamaa bwana. Basi ni kwamba tu hakuwa na mwili mkubwa huyo dada, mwili wake ulikuwa ni wa wastani, mrefu kiasi, angeweza kumpita Roy kama angeweza kuongezewa futi moja tu ya ziada. Alijaliwa nyonga laini kabisa ambazo zilikuwa zimetuna tu kwa kiasi kidogo na kubeba mzigo mkubwa kwelikweli wa makalio. Kiuno chembamba na tumbo jembamba kiasi kuonekana wazi kabisa alikuwa amebeba umbo lake namba 8 kabisa. Kwa sisi wengine moja kwa moja tungesema kwamba mtoto huyo wa kike ana umbo la nyigu. Au sio bana? Mabaharia. Msichana huyu alikuwa amening'iniza mkoba wake wa kirembo kwa pani. Ingawa hakuweza kumuona vizuri usoni kutokana na namna alivyokuwa amesimama naye, lakini sura yake nyembamba kabisa ndefu iliweza kumuongezea ziada nyingine kabisa ya urembo mwanadada huyo. Mvua bado iliendelea kunyesha tu na haikuonekana kabisa kwamba ingeweza kuacha kwa wakati huo hata kidogo. Roy hakuona kama ingelifaa aendelee kustahili kuwepo hapo. Watu wale hawakuendelea kumshughulisha tena, kwani aliwachukulia ni kama yeye tu wakiwa wanasubiria mvua ipungue walau waweze kuondoka zao. Alitazama gari lake ambalo lilikuwa limesimama katikati ya magari mawili yanayofanana kabisa hadi rangi yani. Aliwatizama wale watu tena mmoja baada ya mwingine, na aliwatizama kwa macho yake ya kazi kabisa, si kama mwanzoni alivyokuwa anawatizama tizama. Sasa aliwatazama kiasi kwamba hata kama wale watu wangegeuka wasingeweza kujua kama walikuwa wanatazama wao. Ni hapa sasa ndipo alipoweza kugundua jambo lisilo la kawaida, na hii ilitokea kwa yule msichana mwenye shati gumu kadeti rangi jekundu. Msichana yule alikuwa akimtizama Roy kwa macho ya kuibiaibia hivi. Hili lilimshangaza kidogo, lakini hata hivyo hakulijengea sana mashaka, kwani alijua kwamba yeye jinsi alivyokuwa ni mtanashati na sura yake ilivyokuwa inawachanganya warembo. Hisia zake zilimwambia kwamba huenda tu hata huyo ni miongoni mwa wadada wanaomzimikia tu kwa umbo na utanashati wake. Alinyanyua saa yake na kutazama majira, ilikuwa imeshafika saa 4:30 usiku. Alisonya Roy baada ya kuona kwamba ni muda mwingi umekatika akiwa yuko hapo mgawani. Hakuona kama kulikuwa na sababu ya kuendelea kuwapo hapo, ingawa tu hakuwa na mahala pa kuchagua kwenda kwa usiku huo, lakini aliamini kabisa kama angejitia garini basi huenda angepata mahala pa kwenda usiku huo. Hakutaka kurudi kwenye ile hoteli aliyotoka na Ana baada ya binti yule mrembo kujizuru. Bado alikuwa amejawa na hamu kabisa ya kuendelea kuzunguka mjini, hata kama tu angepoteza muda mwingi kwenye hilo tu, aliona kwamba itakuwa ni sawa. Sasa umeona bana, Alijitosa kwenye ile mvua akikimbia hadi alipokuwa amefikia gari lake, na ndipo alipojiingiza na kutulia ndani ya gari yake. Mvua ilikuwa ni kubwa hata ikaanza kuleta baridi mwilini mwake baada ya kuiruhusu imloanishe kwa kiasi fulani hivi cha muda mfupi tu. Alitoa koti lake la suti la rangi nyeusi ambalo lilikuwa liko nyuma ya kiti alichokuwa amekalia akalivaa. Akafunga vishikizo kabisa vizuri, walau sasa alikuwa anajiona kwamba yuko sawa. Aliwasha gari na kuliondoa eneo hilo la mgahawa kwa mwendo wa taratibu sana. Alikuwa barabarani tena akiwa ni mwenye mwendo wa wastani tu usiokuwa wa kasi wala wa taratibu sana. Alishapata mahali pa kwenda kwa usiku na mahala hapo ilikuwa ni nyumbani kwa Ana. Alitaka kujua mengi yanayomhusu msichana yule ambaye ni wazi kabisa alionekana kuwa kwenye kifungo kikubwa, hata akanyimwa kabisa uhuru wake. Ingawa alijua fika kwamba nyumba ile iliteketezwa na moto ili kuzuia kabisa kuendelea kufuatiliwa baada ya pale, lakini alijua kuwa kuna baadhi ya sehemu moto ule utakuwa haukufika, hivyo anaweza kupata mawili matatu yatakayoweza kumfungua akili. Safari ilikuwa ni ndefu iliyoambatana na mvua kubwa kweli kweli. Barabara ya kwenda huko pembezoni mwa jiji la Samiado ilikuwa imejawa na utulivu wa kuogopesha kwa majira yale ya usiku ambao ulikuwa unakimbilia kuelekea saa 6 huko. Magari machache yaliyokuwa yakitoka huko aendako yeye na yale ambayo yalikuwa yakimpita kwa kasi kweli kweli hayakuwa mengi kiasi kwamba mpishano ule ungeweza kuchukua muda mrefu. Barabara ilizongwa na miti mikubwa kweli kweli pembeni yake, vichaka vya hapa na pale navyo vilikuwa vinaongeza upweke wa eneo hilo la barabarani kiasi akaanza kuihofia barabara hiyo hasa kwa safari za usiku. Roy akiwa anatazama nyuma kupitia kioo cha pembeni cha gari yake aliona taa za gari zilizokuwa ziko nyuma yake, na hata hivyo hakuwa akitilia sana maanani, kwani taa hizo nyingi zilikuwa zikimpita na nyingine kupotelea kabisa kwenye barabara nyingine ambazo zilikuwa zikielekea sehemu nyingine za jiji kubwa kweli kweli. Saa ya ndani ya gari iliyokuwa kwenye dashboard na ile ya mkononi mwake zilimkumbusha kuhusu wakati. Tayari ilikuwa imetimia saa 6 kamili za usiku. Hata hivyo alikuwa tayari ameshaingia mji wa Ananguva, mji pekee ambao ulikuwa umejitenga pembezoni mwa jiji la Samiado. Kutokea hapo alikokuwa amesimama hadi nyumbani kwa Ana palikuwa na umbali kiasi. Alifanya hivyo makusudi kabisa. Hakutaka harakati zake zitiliwe mashaka mapema kabisa, hivyo alitaka kutembea kwa mwendo wa miguu kutokea hapo hadi ambapo nyumba kusudiwa ilipokuwepo. Ukimya wa eneo hilo ulimpa faraja na kuamini kwamba hakuna kiumbe ambaye angeweza kumfuatilia kwa wakati ule. Hakuijali mvua ile ambayo ilikuwa imeendelea kuichapa ardhi kwa matone yake ya nguvu kwelikweli, hata kuifanya itote na kuloana chapa chapa. Maji mengi yalikuwa yameshaanza kujitosheleza kabisa kwenye mitaro ya pembezoni mwa barabara, sasa yakawa yamepanda juu kabisa na kutawanyika hovyo hovyo ya barabara na pembeni kabisa mwa barabara ile aliyokuwa anapita yeye. Roy alikatiza chini ya majengo ambayo yalikuwa yamegubikwa na ukimya wa kutisha kweli kweli kwa nyakati zile za usiku, huku sauti pekee ambazo zilikuwa anaweza kuzisikia ni za mbwa waliopo kwenye baadhi ya zio za baadhi ya nyumba. Bado alijiona yuko mwenyewe ndani ya mvua ile aliyokuwa ameruhusu imloanishe hadi nguo zake za ndani. Alipenda sana hali hii, kwani alikuwa anaamini kwamba hakungekuwa na kiumbe mjinga wa kukubali kabisa kunyeshewa na mvua kwa lengo la kumfuatilia. Hivyo ndivyo akili yake ilivyokuwa ikimhakikishia. Zilibaki hatua chache sana mbele yake. Alisimama kwenye pembe ya nyumba moja ambayo ilikuwa ikitazama upande iliyopo nyumba aliyokusudia kuingia. Ule ulikuwa ni upande ambao dirisha lake moja lilikuwa limetawanywa kwa risasi kavu za mtu aliyekuwa na nia mbaya kabisa ya kumwangamiza Ana pindi alipoweza kumtembelea asubuhi pale nyumbani kwake kabla hata hajaamua kuitia moto nyumba ile kwa ndani. Macho ya Roy yaliyozoea giza yalikuwa yakiona tu kila kona katikati ya mvua ile kubwa, hata akajihakikishia zaidi usalama. Hakuwa na silaha nyingine yoyote kwa wakati ule zaidi ya silaha yake tu, bastora aipendayo, ambayo kamwe wakati wote asingeweza kuiacha hata kwa bahati mbaya. Alizirusha hatua zake akiwa anafuata ile nyumba hadi alipokuwa amekaribia mlango. Bado mlango ulikuwa uko wazi kama vile alivyokuwa ameuacha asubuhi. Aliusukuma baada tu ya kutazama huku na huku, kisha taratibu kabisa akazama ndani. Hakujisumbua kukimbilia kuwasha taa kwa kujua kwamba zisingelikuwa na uhai wowote ule, lakini harufu ya moshi na vitu vyenye asili ya mpira vilivyokuwa vimeungua vilimtabanaisha kuwa kweli alikuwa ndani ya nyumba ya Ana. Alitumia kurunzi yake maalum kabisa yenye mwanga mwembamba na mkali ambao ulikuwa unamwezesha kuona alipokuwa amepakusudia pasipokuwa na shaka lolote lile.
Nyumba ile ilikuwa ni tulivu sana, lakini isiyoweza kumpa shida kupekua, kwani alishafanya hivyo mapema tu kabla hata ya kujikalisha mezani asubuhi ile alipokuwa amefika kumtembelea mwenyeji wake katika nyumba hiyo. Akili yake iliendelea kumcheza. Kuna jambo alikuwa anataka kulipata hapo ili kuweza kupata walau mwanya wa kupenya kwenye uzio mgumu wa sakata hilo analotaka kuliingilia. Vitu vingi vilikuwa vimeungua pale sebleni, lakini kulionekana kwamba kuna jitihada za wananchi kuzima moto ule hata wakafanikiwa kabla haujatawala eneo la vyumbani. Roy hakujua kama hakuwa mwenyewe kwenye safari ile ya kufika ndani ya mji na mtaa huo wa Ananguva. Nyuma yake, wakati akiwa bado barabarani kwa umbali usioweza kuleta shaka, kulikuwa kuna gari nyingine ambayo ilikuwa ikimfuatilia. Dereva wa gari fuatilishi alikuwa ni mwelevu, kwani alihakikisha kwamba anafika safari moja na Roy pasipo hata kutiliwa shaka lolote lile. Roy akiwa anaegesha gari na kujiondoa eneo ile kuikabili nyumba ya Anna, ndipo ile gari nyingine ilipiga breki pale na mtu mmoja aliyekuwa amevaa koti kubwa la kujikinga na mvua aliteremka eneo hilo. Alionekana kwamba hakuwa na wasiwasi kabisa na huenda alijua safari ya Roy, kwani alifika nje ya nyumba ya Anna kisha akasimama nje ya nyumba hiyo kwa muda wa dakika 2, na ndipo alipojiondoa akarudi kule ambako alikuwa ameiegesha gari yake, akajiingiza ndani ya gari na kutulia kimya. Wakati huo Romy tayari alikuwa ameshaingia ndani ya chumba cha kulala Anna ambacho nacho kilikuwa ni miongoni mwa vilivyokuwa vimepona kwa kuokolewa na wananchi kutoka kwenye moto ule ambao alikuwa amesababisha yeye mwenyewe asubuhi. Macho yake yakakishangaa kile chumba cha mtindo wa kipekee sana. Kilionekana kwamba ni chumba ambacho kilichokuwa kimepekuliwa kwa kiwango kikubwa mno, na mpekuaji hakuwa mtu mdogo kwenye shughuli hizo. Alikata tamaa kabisa kuhusiana na kile alichokuwa anakifuata mara hapo. Sakara, yani draw zote kuanzia ile ya kitanda, kabati na meza moja iliyokuwepo kwenye kona mle chumbani zilikuwa zimeshapekuliwa. Hata hivyo, ilihitaji mtu makini kabisa kuweza kung'amua jambo hilo. Alikiri kuwa asingeweza kupata kitu ndani ya chumba kile, na si chumba kile tu bali nyumba ile nzima, kwani alishatafuta kila mahala na hakuna alichoweza kuwa amekiambua hadi wakati huo. Alitazama saa ambayo ilikuwepo mezani mule chumbani, ambayo pengine wananchi hawakuiona kutokana na yenyewe kuanguka chini ya meza na kuonekana kwa uchache, na yeye ndiye ambaye aliyeiokota kwa wakati huo na kuirudisha mezani, na sasa alitazama kwamba impe muda. Akaona vile muda ambavyo ulikuwa umesonga kwa kasi kubwa sana. Alitumia muda mwingi sana akiwa hapo hapo pasipo faida yoyote ile, na sasa aligeukia mlango kwa lengo la kutaka kutoka na kuondoka kabisa mara hapo. Lakini moyo wake bado ulijaa uzito kweli kweli. Hakuamini kama kweli anaweza akaondoka ndani ya nyumba hiyo pasipo kupata kitu chochote kile cha kuweza kumsaidia kwenye harakati zake. Hakuamini kabisa. Aligeuka nyuma akatazama tena chumba kile kuanzia chini hadi juu. Bado kilikuwa kipo vile vile kama ambavyo alikuwa akitazama hapo awali. Picha kubwa mbili zilizohifadhiwa kwenye frame zilikuwa zikining'inia kwenye ukuta mbili tofauti. Moja ilimuonesha Anna akiwa kwenye sherehe za kuhitimu elimu yake ya chuo cha wanahabari na alikuwa amekumbatia kitabu kidogo mkononi mwake. Picha ya pili ilikuwa ikimuonyesha Anna tena akiwa kwenye tabasamu pana kweli kweli. Haikujulikana picha hiyo ilipigwa akiwa wapi, lakini ilionyesha wazi kabisa kuwa ni mahala palipokuwa na sherehe fulani hivi, kwani mazingira ya eneo hilo yalionekana kupambwa kweli kweli. Picha hizi hazikuweza kabisa kumsaidia lolote lile, na alikiri kuwa hata wakati akiwa anaingia ndani ya chumba hicho zilikuwa ziko pale pale na aliziona. Pembeni ya picha ile moja iliyokuwa inamuonyesha Anna akiwa amevaa joho, kulikuwepo na kalenda. Hii kidogo ndo iliyomfikirisha Roy. Haikuwa ni kalenda ya mwaka huo ambao yeye yuko humo ndani, ilikuwa ni kalenda ya muda mrefu, kalenda ya mwaka 1995. Kuna kitu aligundua kutoka kwenye kalenda hii kiasi akajikuta akiwa anauachia ule mlango na kurudi pale ilipo ile kalenda. Chini nje ya mstari ambao ulikuwa umezungushiwa mwezi wa kwanza kulikuwa na tarehe ambayo ilikuwa imeandikwa kwa mkono, halafu ikapigwa mstari kwa wino wa rangi nyekundu. Hii haikuwa ya kawaida kabisa. Haikuwa ya kawaida kabisa yani. Alitaka kujua undani wa jambo hilo lakini hakuweza, kwani hata alipojaribu kuifunua kalenda hiyo yote hakuna kile ambacho alichoweza kufananisha na kile alichokuwa amekiona kwenye mwezi wa kwanza wa kalenda ile. Alikuwa na maana gani huyo mwanamke? Swali hili lilikuwa limepita kichwani mwa Roy, huku sasa akiwa anaitoa ile kalenda ili aitazame kwa ukaribu zaidi.
Pale pale kwenye msumari ilipokuwa imening'inizwa hiyo kalenda, kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaning'inia. Kilikuwa ni kijitabu kidogo mathalani ya Biblia hivi kilichokuwa na kamba sambamba na zipu ambayo ilikuwa imefungwa. Aliweka ile kalenda pembeni kisha akakitoa kile kijitabu. Kilionekana kuwapo kwenye utunzaji mzuri kabisa na kuonekana kuwa kilikuwa kikitolewa mara kwa mara mahali hapo palipokuwapo ndo makazi yake. Kitabu cha kuhifadhia kumbukumbu, kwa nini kifichwe nyuma ya kalenda? Alisema Roy akiwa anajiuliza pia. Naam, kilikuwa ni kitabu kidogo cha kuhifadhia kumbukumbu. Kwa nini kiliwekwa katika namna ile ya kukificha? Hili ni swali lisiloweza kujibika kirahisi rahisi tu, lakini ambalo lilikuwa linaweza kujirudia mara nyingi kabisa kichwani mwa Roy. Hata hivyo, Roy alichukua kile kijitabu akakitia kwenye moja ya mifuko yake ya koti, kisha akaitazama ile kalenda, hasa upande ule ambapo ilikuwepo ile tarehe. Ilikuwa ni tarehe 19. Hakuona sababu ya kuendelea kupoteza wakati, aliamini maswali yake yote alionayo angeweza kujibika kupitia kile kijitabu. Hivyo alirejesha kalenda mara pake akatoka mule ndani. Alifika mahali lipo gari lake akalikuta likiwa limetulia kimya tu kama lililokuwa limetelekezwa hivi. Mahala hapo alipokuwa ameegesha gari palizidi ukimya sana hata pakawa panatisha sasa. Aliyazungusha macho yake kila kona ya eneo lile kujihakikishia usalama zaidi. Hakukuwa na kitu chochote kile cha kutilia mashaka. Bado mvua kubwa ilikuwa ikiendelea kunyesha tu kwa nguvu ile ile. Hakuweza kuizuia, lakini pia mvua hiyo haikuweza kumzuia harakati zake. Aliingia ndani ya gari akiwa ameroana haswa. Alivua lile koti lake na kutoa kile kijitabu ambacho alikihifadhi mahala ambapo alikuwa anaweka kabisa kwamba asingeweza kukisahau kwa vyovyote vile. Ilikuwa ni saa 8 za usiku na dakika zake wakati akiondoka mahali hapo na kurejea katikati ya jiji la Sami Ado. Barabara ile kwa majira yale ilikuwa inatisha zaidi. Ukimya ulitawala mno. Hakukuwa hata na gari ambayo alikuwa anapishana nayo. Barabara yote ilikuwa ni yeye mwenyewe tu. Mvua ile kubwa na ya kutisha ambayo ilikuwa ikiendelea kunyesha sasa ilikuwa ikisababisha maji mengi kwenye mitaro na katikati ya barabara. Maji ambayo yalikuwa yakisomba kila aina ya uchafu na kuutoa kuupeleka kusikojulikana. Roy aliendelea kukaa kimya tu garini huku akijipa umakini zaidi barabarani kulingana na hali halisi jinsi ilivyokuwa na majira yake. Alitazama kwenye kioo cha pembeni ya gari lake ili kuona kama kulikuwa kuna chombo chochote cha usafiri ambacho kilikuwa kimemfungia mkia. Kwa mbali aliweza kuona taa kali za gari, huku gari ambayo ilikuwa ikionekana ikija kwa kasi kubwa kweli kweli. Alianza kupata mashaka kutokana na mwendo wa gari ile ambayo ilikuwa ipo nyuma yake, lakini kuna wakati alikuwa anapunguza wasiwasi wake akizani kwamba ni mtu au watu waliokuwa wanaelekea kufika mahali kulikosababishwa na kuchelewa kwa kukithiri. Alijua mbele kwa umbali wa mita kadhaa kutokea hapo barabara kulikuwa kumejaa kiza kizito kutokana na miti mikubwa ambayo ilikuwa pembezoni mwa barabara. Kwa nini gari ile ilikuwa inakuja kwa kasi kubwa kiasi kile? Akili yake ilikuwa ikifikiria nini ambacho angeweza kufanya kwa wakati ule, hata kama hakuwa na wasiwasi kupitiliza, lakini tahadhari ni muhimu, hasa ukifikiria kwamba yumo kwenye harakati hatari kabisa zilizokuwa za watu wenye roho mbaya kweli kweli. Kila akitazama mwendo wa lile gari hakuona kama ile gari ilibeba usalama, hivyo aliongeza mwendo wa gari yake ili kuweza kulikimbia kabisa gari lile lililokuwa lipo karibu kumfikia. Dereva wa gari ya nyuma alionekana dhahiri kabisa alijawa na shauku ya kumfikia Roy, hivyo naye akaongeza kasi maradufu. Roy alipofika mbele baada ya kupita ile sehemu yenye giza zito kwelikweli, alikunja kushoto kuliko kuna barabara ya changarawe. Barabara ile ilikuwa ikielekea kwenye mji mdogo wa Azimio. Hakuifuata sana barabara ile baada ya kuona gari nayo ilikuwa inakuja kule kule aliko yeye. Hii inatosha kabisa kuaminisha kwamba gari hiyo haikuwa ya watu wema kwake. Alizungusha gari yake akiwa anafuata barabara moja ya vumbi hivi. Ilikuwa ni vigumu sana kupita kwa wakati ule kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha. Hata hivyo, alijitahidi kukwepa baadhi ya sehemu sumbufu ili aweze walau hata kuwakimbia watu wale waliokuwa nyuma yake. Gari lilikuwa kilalama injini yake tu, huku mara chache akiwa anaingiza kwenye tope. Tairi zilinasa na kusereleka, lakini kutokana kwamba mvua bado ilikuwa inaendelea kunyesha, magurudumu ya gari yake hayakuweza kabisa kunasa kwenye matope, kwenye tope ile baya la mfinyanzi zaidi. Ile gari iliyokuwa inamfuatilia ilikuwa imeshamfikia tayari. Roy akapata hofu zaidi akiamini sasa kwamba yupo kwenye hatari kubwa kweli kweli, na namna ya kuweza kuikimbia kwa usiku ule asiweze kuwa nayo kabisa. Ni akina nani hao wanaonifuatilia kila niendako mimi? Wanahitaji nini kutoka kwangu?
Alijiuliza Roy, na hata hivyo alikuwa na majibu yake. Moja kwa moja alihusisha na watu hao wanaomfuatilia na tukio ambalo lilitokea majira ya asubuhi huko nyumbani kwa Ann alikotoka na kule hotelini ambako aliweza kumwangamiza yule mwanadada aliyejifanya mhudumu wa hoteli ile baada ya kumpora sare zake za kazi dada mhudumu wa risi na kuzivaa yeye. Alijipa hakika hiyo. Hivyo alijiona kuwa alitakiwa kuwa makini zaidi, kwani watu hao walionyesha dhahiri kabisa wazi ya kwamba walikuwa wanaitaka roho yake. Alitazama tena kwenye kioo cha pembeni, ile gari ilikuwa karibu sana na aliweza kuona mkono wenye bastola huku ukiwa umechungulia dirishani. Muda huo huo sauti mbaya ya mlipuko wa ile bastola ulisikika huku kioo cha nyuma cha gari yake kikichanika na kuweka tundu lisilokuwa rasmi. Bwana bwana, hiyo risasi imetua wapi baada ya kupita kwenye kioo cha nyuma cha gari ya bwana Roy? Lakini Roy ataweza kutoka. Kumbuka njia anayokimbilia ni njia yenye matope, kwa moja kwa moja ni kwamba hawezi kukimbia. Atafanya nini kuweza kujiokoa katika mikono ya watu wabaya? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi Ngome ya Giza. Hii ni ngome ya giza kweli kweli. Jamaa anapambana na watu ambao hawajui. Yaani hajui hata wanatokea wapi na wanaelekea wapi. Lakini lengo ni moja tu, amkomboe bwana Frank, rafiki yake kipenzi, kutoka katika mikono ya hawa watu wabaya. Japo kipengele ndo hapo, bado hajui ataanzia wapi na tayari anaandamwa. Usikose sehemu ya 4 ya simulizi Ngome ya Giza. Ahmed Jiriwa akiwa ndo mtunzi, main director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, download Android application SBX app. Tucheki kupitia 0677 062 012 kupata simulizi mpaka mwisho kabisa kama unatumia iPhone. Tukutane humo.